Hujambo mtazamaji wa Kaka Sports TV na kushukuru sana kwa kuichagua channel hii ili iwe ni nyumbani kwa habari zote za kandanda unazohitaji. Kwa mashabiki wa Red Devils na habari njema, kuna mazungumzo kati ya klabu ya Manchester United na Real Madrid ya Uhispania ili kumleta Old Trafford kiungo Raphael Varane. Huko Emirates nako ni kuwa Matteo Guendouzi kiungo yule ametumwa kwa mkopo kwenye klabu ya Olympique Marseille ya Ufaransa. Mtazamaji, kusonga mbele ni kuwa kuna mechi ambazo nilikuwa nimekupatia hiyo jana, na mtazamaji, kabla nikupatie matokeo ya mechi hizo, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii, uweke ile notification on ili nikiweka video mpya ukuwe wa kwanza kuipata. Mechi nilikupatia jana ni tatu. Mechi hizo, mechi mbili ziliweza kushinda na mechi moja ikaweza kupoteza. Hiyo ni kama asilimia 98 ya mechi ambazo nilikupatia jana. Mechi ya kwanza ambayo nilikupatia ilikuwa mechi kutoka nchi ya Cambodia, mechi kati ya Cambodia Tigers na Electricity Cambodia, na mechi hiyo nilikuwa nimekueleza kuwa Cambodia Tigers wataweza kushinda, na ni kweli walishinda mechi hiyo magoli 2-1. Mechi nyingine ilikuwa kati ya Hyundai Steel ya South Korea. Hyundai ilikuwa ikipiga na Incheon KSPO na mechi hiyo Hyundai Steel walishinda magoli 2-0, na hapa Kaka Sports TV nilikuwa nimekueleza kuwa Hyundai watashinda. Mechi ambayo iliweza kuenda vibaya ni mechi kati ya Egersund wakipiga na Odd. Mechi hiyo Kaka Sports TV tulikuwa tumekueleza kuwa uweke Egersund watashinda, lakini Odd waliweza kuwanyuka magoli 2-1. Mtazamaji, nilikuwa nimekueleza kuwa leo kuna zile mechi za return leg za Champions League group qualifiers na kuna mechi kadha wa kadha ambazo ningependa kupatia leo hii, mechi za kuwekeza na hali kadhalika mechi ambazo zinapigwa kwenye viwanja tofauti huko Ulaya. Mechi ya kwanza ambayo ningependa kupatia hii ni mechi ya huko nchini Australia. Kabla nikupatie mechi za marudio ya UEFA, kuna mechi Australia, mechi kati ya Eastern Suburb ikipiga na the GAP. Hapa Kaka Sports TV tuna matokeo yetu ambayo tunasema kuwa Eastern Suburb wataweza kushinda mechi hiyo. Kuna mechi kati ya Sheriff Tiraspol, hiyo ni mechi ya marudiano ya UEFA Champions League group qualifiers, na kuna mechi hiyo ya Sheriff Tiraspol wakicheza na Durres ya Albania, na mechi hiyo Sheriff wataweza kushinda. Mechi nyingine ni mechi ya huko Poland, mechi kati ya Legia Gdańsk ikicheza na Chojnice, na mechi hii Legia Gdańsk wataweza kushinda kutoka hapa Kaka Sports TV. Hiyo ndio prediction yetu. Kuna mechi kati ya Hearts, ili ni kombe ambalo linaendelea kule Scotland, mechi kati ya Hearts wakipiga na Cove Rangers, na mechi hii Kaka Sports TV tunasema Hearts wataweza kushinda. Kuna mechi ya Algeria, ligi za Afrika nilikwambia hapa ndo nyumbani kama unahitaji kuwekeza kwenye ligi za hapa Afrika, hapa ndo nyumbani kwa kupata mechi za kuweka hela zako. Na kuna mechi kutoka nchini Algeria, mechi kati ya Belouizdad na timu ya Chlef, na Kaka Sports TV tunasema Belouizdad wataweza kushinda hiyo mechi. Mechi nyingine kutoka huko Algeria ni mechi kati ya Medea. Medea wanapiga na Skikda na Kaka Sports TV tunasema Medea watashinda mechi hiyo. Mechi nyingine hii ni mechi ya kule Ujerumani, mechi kati ya Gütersloh ikipiga na Olympic Val, na hii ni mechi ambayo Kaka Sports TV tunasema Val watashinda ugenini. Mechi ya mwisho ambayo ningependa kupatia ni mechi kutoka nchi ya Iceland, mechi kati ya Hafnarfjordur wakipiga na Haka, na mechi hiyo Kaka Sports TV tunasema Hafnarfjordur watashinda. Hizo ni takriban mechi nane mtazamaji, na mechi hizi ningependa.